Nikukaribishe mwanamichezo na unatufuatilia kupitia Mawengi TV. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia taarifa ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba klabu ya Simba hapo jana iliweza kucheza mchezo wao wa 16 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo waliutumia uwanja wao kwa mara ya kwanza wa nyumbani wa Jamhuri pale mkoani Morogoro katika mchezo ule ambao uliwakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tanzania Prison, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walipoteza kwa magoli 2-1, magoli ya Samson Bangula, lakini kwa upande wa goli la kufutia machozi Simba liweza kupatikana dakika 89 kwa Fabrice Luamba Ngoma. Sasa mara baada ya mchezo huo bana, taarifa katika mitandao ya kijamii zimeweza kueleza kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha kwamba ameondoka hapa nchini. Sasa amefukuzwa au ameondoka kwa sababu zingine, mimi na wewe hatujui. Sasa hapa ninaye afisa habari ambaye nitaenda kufanya mazungumzo naye kwa njia ya simu aweze kututhibitishia kwamba Abdelhak Benchikha ameondoka kwa sababu zipi au amefukuzwa, tuweze kujua, lakini pia mashabiki wa Simba waweze kufahamu zaidi kile kinachoendelea kuhusiana na kocha wa klabu hiyo Abdelhak Benchikha. Ninaye Ahmed Ali. Ahmed, tumeona taarifa nyingi zikisambaa mitandaoni kwamba kocha Abdelhak Benchikha ameondoka nchini. Sasa tunahitaji kufahamu hili lina ukweli kiasi gani na pengine taarifa zake zipoje? Amefukuzwa au kuna sababu zingine ambazo zimemfanya aondoke hapa nchini?
Mwalimu wetu mkuu Mwalimu Benchikha ameondoka hii leo kuelekea nyumbani kwao Algeria, ambako anaenda kushiriki kozi ya siku 5 akiwa nchini humo. Maana yake ni kwamba atakosa michezo miwili ya ligi kuu, kwa maana mchezo dhidi ya Coastal Union tarehe 9 ya mwezi huu wa 3 na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate tarehe 12 ya mwezi huu wa 3. Katika kipindi chote hicho ambacho Mwalimu Benchikha ambacho atakuwa hayupo nchini Tanzania, atakuwa hayupo kwenye majukumu yake ya Simba Sports Club, mikoba na majukumu yote amemwachia msaidizi wake namba 1 Bwana Farid, ambaye ni kocha mwenye uzoefu wa muda mrefu na amekuwa msaidizi wa Benchikha kwa muda mrefu na amekuwa msaada muhimu kwa Mwalimu Benchikha kwa muda mrefu. Lakini Mwalimu Farid vile vile ataendelea kusaidiana na Mwalimu Selemani Matola ambao wamekuwa wote tangu walimu hao walipokuja hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo taarifa rasmi tu ni kwamba mwalimu amesafiri na atakuwa nyumbani kwao kwa muda wa siku 5 na siku ya 6 atarejea hapa. Hii maana yake ni kwamba mchezo wa tarehe 15 dhidi ya Mashujaa FC, Mwalimu Benchikha atakuwa kwenye benchi la ufundi akiendelea na majukumu yake.
Naam, huyu ni afisa habari na mawasiliano kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ali, ambaye ameweza kuzungumza kile ambacho kimesemekana kwamba kimezua sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki na wapenda soka kwamba labda huenda kocha huyo amefukuzwa kulingana na matokeo ambayo yamepatikana katika mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison. Taarifa njema kwa mashabiki wa Simba ni kwamba kocha hajafukuzwa isipokuwa ameondoka kwa ajili ya personal issue, mambo binafsi.